Suli mpaka mifupa sisi.
Wewe mwanamke, mimi nataka nitoke niende zangu kazini, sawa? Ugali mbichi uliopika sasa ushakoma komaa. Hapo uliko sasa hivi mgumu utaula, sawa? Na kishimbuku nimekiacha hapo ndani hapo. Mimi naenda zangu kazini tusifatane fatane tena, sawa?
Asa mume wangu kutoa ugali nje ndo nini?
Naibu, wewe kupika hujui ndio nimelitoa nje ile hapo hiyo mimi nani mimi sasa nikala ugali kama uji.
Mbona nataka kila majirani wajue kama mimi sijui kupika?
Bwana tusumbuane.
Huku kutudhalilishana bwana.
Wewe mimi naenda zangu kazini bwana. Sawa?
Sasa sikia nikwambie, huko unapoenda huko ukikutana na bwana mbuzi, sijui hela yangu nilomkopesha.
Ah, kwa hiyo tukamdai, si ndio?
Ndiyo namdai mpaka sasa.
Ah.
Wewe nenda huko na bichwa yako hivyo kopo maji hilo kabwa la mchela sahau.
Ah, nipenda hivyo hivyo hilo imejaa maji lakini umelipenda.
Na wewe umenipenda hivi hivi, muangalie kutiana aibu.
Uliagi ndani humo, wewe uli ndani humo. Wewe kunisumbua bwana wewe.
Nenda huko. Sasa unatoa ugali wa nini na wewe kunitia aibu majirani wajue kasijui kupika au? Muangalie kichwa chako.
Wewe bwana mbuzi wewe.
Eh, ndio mimi hapa.
Sawa, wewe bwana mbuzi nakwambia. Haya. Kitu gani ambacho umeenda nyumbani kwangu wewe kwenda kukopa na umekopa kwa nini hujanishirikisha?
Wewe mbona unaongea maneno mengi? Matatizo yangu ndio nimeenda kumkopa shemeji yangu ndio mke wako wewe. Kuna tatizo?
Na umekopa kwa nini hujanishirikisha? Kwa nini hujanishirikisha kwa mke wangu? Haya, kwa mfano umekutana na mke wangu utamwambia nini wewe?
Alafu jambo rahisi tu, nitamwambia mke wako nakupenda, I love you. Mwah.
Wewe subiri.